Kwamba katika mambo ya usalama tunatia maanani sana mambo ambayo unatuambia. Tumekuwa na jukwaa la usalama ambaye nimezunguka Kenya mzima, nimetembelea kila kaunti. Kuna watu wengine wanakasirika na mimi ati nimezunguka Kenya mzima kwa sababu walizoea mawaziri kukaa Nairobi na wakuwa wana wakubwa wa kutembelewa katika Harambee House. Mimi nilisema instead of spending the whole day nikisikia mambo ya Marsabit kwa Nairobi, wacha nikuje nisikie mambo ya Marsabit katika Marsabit County. Kwa hivyo kwa hii kaunti yenu yote nimekaa chini na chief. Wapi chief wenu? Yes, ulikuwa kwa mkutano? Yeah, mimi ni waziri mmoja nimekaa na chiefs wote wa Kenya. Wapi assistant chief? Assistant chiefs wako hapa ama yuko alienda wapi? Ameenda training. Wapi assistant chief wa sehemu hii ama asikii Kiswahili? Wewe ndio naibu wa chief? Wewe muite. Chief na assistant chiefs wangapi wako hapa? Simameni. Wao iko vacant. Imetangazwa na haijakuwa filled. Yeah. For 8 years. Yes, asante sana. Thank you. Our chiefs, mimi ni waziri moja nimekaa na chiefs wote kwa Kenya mzima ikiwa na hawa. Na tumeongea mambo ya sehemu hii. Na tumesema kwamba tukitaka kusongesha mambo ya development kwa sehemu hii isonge mbele, uongozi lazima ikuwe bottom up kama vile rais alisema. Na niliona wengine hata kwa gazeti wamekasirika sana, wanasema ati huyu ameenda kukaa na watu kidogo kidogo wanaitwa chiefs na assistant chiefs, anaharibu ofisi, ofisi ni kubwa, yeye anaenda kuzunguka kwa Kenya. Wacha niwahakikishia kwamba nilizunguka counties 47. Sasa nitazunguka all the constituencies 290 ndio nione mtafanya nini. Bado mnalia tu kwa sababu ya 47 meetings. Ngojeni sasa 290 meetings ambayo nitaenda kufanya na wananchi katika mashinani huko. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunasuluhisha shida ambazo wananchi wanapitia. Na kwa ile jukwaa la usalama nimesikia mambo mengi ambayo mheshimiwa wenu amekuwa akiniambia kwa Nairobi na viongozi wengine wenye wako na gavana wenu na women rep na viongozi wenye wanatoka sehemu hii.